Naitwa Boncena aka Mario Boy. Mimi ni CEO Boncena Got Talent. Nilishakueleza mwanzo kwamba nimeamua kuitangaza nchi yangu ya Tanzania kwa kujitolea, yani I'm volunteer, nimejitolea. Uzalendo sio biashara. Uzalendo ni kujitoa au kujisacrifice kwa ajili ya watu fulani au kitu fulani. So mimi nimejitoa kwa ajili ya kuitangaza Tanzania yangu, naipenda nchi yangu kwa dhati kabisa. So leo tupo Zanzibar, ndani ya Tanzania tunadondoka Zanzibar. Zanzibar tutakuja leo, kuna vitu vingi sana Zanzibar, lakini leo tunaanza na Dreamer House. Karibu sana. Tanzania ni nini? Tanzania ni shortcut ya peponi. Mtu akikwambia Tanzania ni wapi, mwambie Tanzania ni nchi yenyewe ina mfanano wa peponi. Leo tupo Zanzibar, tunaongelea Zanzibar. Hivi unajua Zanzibar vizuri au unaisikia sikia tu? Sikiliza nikwambie, wewe ulioko nje ya Tanzania ambaye unanitazama sasa au ni Mtanzania, kama hujawahi kutembelea Zanzibar, basi nakujuza kwamba Zanzibar ni sehemu pekee yenye vivutio vingi vizuri na vya starehe ni Zanzibar. Je, ushawahi kusikia neno Dreamer? Unahisi labda ni ndoto. Kuna nyumba Zanzibar zinaitwa Dreamer, nyumba zilizojengwa kwenye bahari, nyumba ambazo zinaweza kusogea na kurudi na kurudi. Nyumba hizo zina vitanda, zina vyumba, zinapatikana Zanzibar. Unajua unaweza ukajua kama ni story na kujuza kwamba tafuta muda wako, panga wasaa wako mzuri, tembelea Zanzibar uweze ukaweza kuingia na kulala kwenye nyumba za Dreamer, ambazo pia hizo nyumba si bei sana kwenda kulala kwenye nyumba za Dreamer. Nyumba hizo ni dola 25 tu. Unaweza kwenda kulala na kupumzika na familia yako na rafiki na mchumba wako na mpenzi wako. Pia Zanzibar tuna vivutio vya utalii. Tuna mbuga ya utalii ambayo ni hifadhi pia nzuri kabisa. Ndugu yangu, Zanzibar ninavyokuambia, hiyo nyumba ya Dreamer usichukulie kama nyumba ambayo unaishi wewe, usichukulie kama kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Imagine nyumba inaelea juu ya maji. Vuta picha kwanza, juu ya maji. Kitu hicho kinapatikana Zanzibar tu, sio sehemu nyingine. Ina takriban miaka 5 sasa hiyo nyumba toka ianzishwe. Watanzania ni watu wenye upeo mkubwa na ubunifu mkubwa. So kwa nini basi? Pia kwenye hiyo nyumba kuna samaki unakuwa unawaona. Imagine uko ndani ya nyumba alafu chini unaona samaki na unaelea na wewe una kitanda unalala, uko na familia yako, unapika, kuna chakula umo, eh? Kuna bar, restaurant nzuri, kila kitu, mahitaji yote ya msingi kwenye Dreamer unayapata iliyoko Zanzibar. Ukizungusha unakuja kujua Zanzibar ni wapi? Ni Tanzania. So nakusii wewe ulioko nje ya Tanzania, karibu sana utembelee Zanzibar. Ni kitu kikubwa. Kwanza tunaanza tu na hapo kwenye hiyo Dreamer. Imagine umefika, umeshuka zako kwenye boti, unaingia ndani kwenye Dreamer. Unapika pale unakuta kuna mishikaki ya samaki. Unakula uko na familia, uko na mchumba wako, uko na rafiki, una jamaa, mnatulia, alafu kuna jua zuri, kuna sunset and sunrising morning. Kwenye sunrising pale unatazama vizuri, upepo unakupuliza vizuri, kijua fulani hivi cha mvuto. Hiyo yote ni Zanzibar. Pia hiyo kama Boncena Got Talent, kwa sababu ya kukuletea mashindano yetu, tuliona kwamba mtazamaji wetu huenda unapenda kuja kutazama ukiwa kwenye ile Dream House, ukiwa unatazama channel yetu ya Boncena Got Talent, unaangalia mashindano yetu, una enjoy pia vizuri. Kuna TV pale Dreamer, sababu ile nyumba iko baharini, ina umeme wa kutosha ambao utachaji simu yako, kama una laptop utatumia. Hiyo yote ni Dreamer iliyoko Zanzibar, inapatikana ndani ya Tanzania. Alafu kutumika vitu vyote, kula, kulala ndani ya Dreamer ni dola 25 tu, sio pesa nyingi jamani. Kama unaelewa, dola 25 sio pesa nyingi kwa mtu ambaye anaenda kuspendi, ni hela ndogo sana kwa kulala kitanda na kula nini, alafu ndani ya maji, imagine. Alafu huku unatazama mashindano ya Boncena Got Talent kwenye channel pendwa ya Boncena Got Talent. Pia unaweza kufika Zanzibar kupitia ndege zetu Za Tanzania. Air Tanzania inaenda Zanzibar. Unafika vizuri pale Zanzibar. Kufika Zanzibar kwa ndege, unauliza nataka kwenda Dream House ambayo iliyoko baharini. Tuna nyumba mbili tu Tanzania za Dream House ambazo ziko katikati ya bahari. Imagine unaenda kwa ndege, unaingia baharini. Unaweza kwenda pia kwa boti, zipo za boti nyingi zinaenda Zanzibar. Wewe hapo unayeniangalia, uko Canada unaniangalia, upo Marekani unaniangalia, upo Uingereza unaniangalia, upo Germany unaniangalia, upo bara la Asia, upo Uarabuni, uko Dubai. Sikiliza, wakati wako sasa, njoo Tanzania. Tanzania ni sehemu ambayo ya amani. Toa stress na Tanzania. Kwa feel uko peponi na Tanzania. Karibu Tanzania wewe. Unafeli wapi wewe? Njoo Tanzania. Yaani upo Canada, wewe huoni kama huko kuna kitu haupo sawa? Njoo Tanzania, ni sawa sawa na peponi. Unakoma wapi? Njoo Tanzania. Unakoma wapi? Na wewe Mtanzania leo unataka kuoa, njoo twende Zanzibar, muoe mkeo, muoe mkeo, muoe Dream House za Zanzibar, peleka pale mkeo, akuachi. Kwa nini? Hifadhi zetu mnazichukulia poa poa, utalii wa ndani kwetu mnauchukulia poa. Mnakwama wapi nyie? Karibu Tanzania bana. Mimi naitwa Boncena, nishakwambia Tanzania hakuna kama Tanzania, unforgettable Tanzania. Zanzibar, Dream House katikati ya maji. Leo tunaiongelea hiyo tu kwa Zanzibar. Siku nyingine kuna vitu vingi Zanzibar. Leo hatutovimaliza. Leo tunadili na Dream House uelewe. Alafu na nyie mnaonitazama ambao mko nchi za jirani, Kenya, Uganda, tumieni akili. Njoni Tanzania mtembelee. Mnakwama wapi? Njoo Tanzania nyinyi. Mimi sina mengi. Subscribe channel ya Boncena Got Talent kwa ajili ya mashindano ya vipaji ya wasanii. Tanzania tuna vipaji vingi sana. Umenielewa vizuri? Kuna watu wanaimba, kuna watu wana dance, kuna watu wanachekesha, kuna watu wana vipaji mbalimbali. Ifahamike kwamba mama yetu Samia Hassan Suluhu alimchagua Dr. Ndumbaro kwa kusimamia maliasili na utalii, vitu vyote viko sawa. Naye Dr. Ndumbaro hajafeli kokote, kaweka kila kitu sawa. Maliasili na utalii viko fresh, amani, peace, yani ulinzi wa kutosha. Ndumbaro hajakwama kokote, kama unavyoelewa mtazamaji wa Boncena Got Talent. Na kusii wizara iko safi kabisa. We njoo uenjoy, njoo Tanzania kwenye vivutio vyetu vya asili, na kuhakikishia waziri wetu Dr. Ndumbaro ameshaweka kila kitu sawa na yuko serious sana na kuhakikisha wizara zote za maliasili na utalii hakuna mteja anayeferi. So unakwama wapi wewe uliyeko Ujerumani? Msharekebishiwa kila kitu, viongozi washasimamiwa na kusubiri wewe tu. Wewe njoo panda ndege ya Tanzania ujionee. Karibu sana Tanzania.